J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni exclusive interview na mzee wa utopolo, amepiga t-shirt yake ya 30 Champions, bingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Amekuja kununua jezi ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Young Africans bwana. Hatari sana. Mzee vipi?
Safi ndugu yangu.
Hatari.
Mabingwa sisi ndugu yangu. Yaani sisi watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni. Na kuna nafasi ya pili poleni, na hamtuwezi poleni, tukutane msimu ujao poleni. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa, kwani Yanga sisi ndio mabingwa. Watoto wa Mudi walikuwa waamini kama Yanga bingwa. Sasa nimekuja kuwavalia mpaka jezi, kwamba kuonyesha kabisa jezi ya mara 30. Yanga ni hatari, hakuna mtu yoyote wa kushindana na sisi, na tunawaacha kwenye ligi kuu huko nafasi ya pili waendelee kuuana, lakini huku kwenye kombe la Golden Leaf nilishamaliza. Ni moja kati ya historia katika mataifa sita, mataifa matano yapo nje za nje, ukija kujumlisha Tanzania ina maana ni taifa la sita kwa kutangaza ubingwa ambao ni Yanga. Hawa wengine watakuwa wasindikizaji, na ninapomaanisha wasindikizaji, mpaka sasa hivi nafasi ya pili yenyewe ya kupepea pepea, lakini huko tunawaachia wenyewe. Huko kuna wasemaji wao huko, watoto wa Mudi wale wana msemaji wao, lakini sisi kama mabingwa wa nchi, si shughuli tushaimaliza, na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga kashatawazwa kuwa bingwa 2023-24. Yanga ni hatari mpaka sasa hivi tunaendelea kunebaneba tu.
Sasa mzee wa utopolo, tunaona mavikombe mengi umekuja nao, shida nini tena?
Unajua wanasema katika msimu au nchi husika huwaga kuna ligi inaendelea. Sasa wakati tunakwenda mle viwanjani, huwaga kila mmoja anakwenda kwa kauli yake. Sisi kama Yanga huwaga tunasema tunakwenda kutetea ubingwa wetu ambao ulikuwa msimu uliopita, na kweli tumeutetea, tumebeba. Watoto wa Mudi walikuwa wanakwenda viwanjani wanasema wanakwenda kutetea nini, kugombea vikombe, na mpaka kuna mashabiki zao mle kwenye majukwaa walikuwa wanatembea na kile kibegi kimeandikwa kibegi cha vikombe. Sasa mle ndani walikuwa wanashindwa kuonyesha vikombe vya aina gani. Nilichokuja kukibaini, makombe alikuwa anagombea watoto wa Mudi haya hapa 2023-24 makombe yao. Waambieni watoto wa Mudi haya ndiyo makombe yao 2023-24, haya ndio makombe yao. Kombe la Golden NF tunalo sisi wanaume. Na ndio maana mimi nina roho nzuri, hata nikifa na kufariki mimi siozi, na hata nikio moja kwa moja mbinguni, kwa sababu kama mlikuwa wote mnagombea ubingwa alafu mwisho wa siku amekuja kuchukua mtu huyu katika timu 16 amechukua huyu, ina maana wanasema aliyepanda bange atavuna bange, alopanda mawe atavuna mawe, alopanda hewa atavuna hewa. Mtoto wa Mudi kavuna hewa. Ila mimi naamua kwenda kuwafariji nikiwa kama rais wa wote Tanzania vikombe vyao, na naanza kumgea moja baada ya mwingine kwa watoto wa Mudi. Tena safari hii 2023-24 nimewaboreshea, nimewanunulia mpaka kikombe cha udongo. Mimi na roho nzuri, yaani mimi nikifa sioze. Watoto wa Mudi nimewaboreshea, nimewanunulia mpaka kikombe cha udongo. Sasa hiki nakwenda kumgea msemaji wao Ame Ame kikombe chake. Mwambieni Ame Ame mtakapokutana naye.
Ame ndo nani tena?
Msemaji wao yule tena sio msemaji wa ligi kuu, msemaji wa nafasi ya pili na ya tatu. Yaani kule kuna vita kali. Azam na watoto wa Mudi, vita ni kali kweli kweli, mtu na shoga yake. Kwa Ame Ame msemaji wao kikombe chake hiki hapa. Ila babu yangu yule ambaye anayetengwa mpaka sasa hivi mwenyekiti wao yule Mangungu kikombe chake. Kwa sababu yule wanamdharau, lakini yule ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nampa kikombe hiki Mangungu. Yule mimi ni ndugu yangu mimi, siwezi kumwacha hivi hivi kikombe chake. Kuna jamaa mmoja alikuwaga Yanga kaondoka kapishana na gari la mshahara Saido kikombe chake. Ni mdogo mdogo. Kaenda kwenye timu ndogo ni namkabidhi kikombe chake kidogo. Kikombe chake Saido. Alafu kuna kocha ambaye aliamua kwenda kwenye kiza. Yule Mchicha alikuwa kwenye timu ya kiza haijulikanagi. Yule Mchicha aliondokaga juzi juzi amekuja dirisha dogo na dirisha dogo ameshindwa kumaliza kikombe chake. Hiki hapa. Kibu Denis haja nasikia kwa kashaki sanua huko kikombe chake Kibu Denis. Alafu kuna mmoja anamwiga Pacome, anaweka nywele kama za bleach kama Pacome. Unajua kuweka bleach kichwani alafu jui mpira ni matumizi mabaya ya bleach duniani. Ngoma kikombe chake. Alafu kuna yule Mudi bosi wao chakubanga chakubanga kikombe chake hicho hapo. Yaani mimi leo niko full. Alafu kuna yule Mwita nani yule? Saido Chama, kikombe chake. Ushauri wangu wa bure sasa. Mpira umewashinda, waambieni wakafungue biashara ya kuuza uji na mchele. Uji wa mchele pamoja na wa ulezi. Wenda akafungue. Chupa hii hapa. Yaani mimi nina roho nzuri. Sasa watabebaje baba? Na wakabidhi mpaka na deli. Yaani mpaka na deli mimi nawapa. Yaani mimi na roho nzuri, mimi nikifa siozi, mpaka na deli nawapa. Waambieni watoto wa Mudi, vikombe vyao hivi hapa na deli pia na wakabidhi hili hapa. Deli. Jamani mimi sina roho nzuri jamani, mimi nikifa siozi. Unaona baba. Kwa ambieni watoto wa Mudi. Aliyepanda bange atavuna bange, aliyepanda hewa atavuna hewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimevunja historia. Nimemaliza ligi kuu nikiwa top 1. Sawa, lakini nikiangalia kuna michezo mitatu huko mbele. Sasa nikidufua zile zote mechi tatu, pointi 9 zile naangalia mtoto wa Mudi, kwa sababu nikiangalia kwenye msimamo wa ligi mtoto wa Mudi hata nafasi ya pili yenyewe kwenda kuikamata mpaka sasa hivi hoi hae, yani ni ngumu kweli kweli kukamata nafasi ya pili. Na nataka nishiriki mechi ya kimataifa, nataka nilibebe. Nalibebaje? Nachukua pointi 9 na mkabidhi mtoto wa Mudi, twende kimataifa. Lakini nikisema nimwache hivi hivi mtoto wa Mudi aende akashinde mechi tatu zilizobakia, aende akakamata nafasi ya pili, bwana, hiyo itakuwa ni nadra hiyo.
Mzee wa Utopolo, wapinzani wenu wanapinga, wanasema kwamba wao hawaoni haja ya TP Mazembe kuja kujifunza ndani ya Yanga. Na hata wao TP Mazembe tayari wakubwa, wana miradi mikubwa, washafanya vitu vikubwa vingi sana. Iwaje leo wanakuja kujifunza Yanga?
Unajua ni malaria haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Na malaria hiyo hiyo ni heri kukamata miguuni ama tumboni, lakini ikija kukukamata kichwani inakuletea uchizi na malaria ndani yake. Sasa watoto wa Mudi hawa wawafunge kamba za katani, wakawacheki wakacheki kwanza akili zao. Unaweza ukakuta fuse kama 5 kichwani zimewalegea. Hivi unasema TP Mazembe anakuja kujifunza nini kwa Yanga? Hivi TP Mazembe yeye ni mjinga kuja kwa Yanga? Tena watoto wa Mudi wanaona aibu. Tena wao ndio watakuwa wa kwanza kuja kujifunza kwa Engineer Hersi. Anafanyaje fanyaje mpaka anakwenda kuchukua makombe ya Golden Nifu mara 3 mfululizo. Na tukiachana na kombe, Yanga katika ukanda wa klabu bingwa ameacha historia. Mpaka sasa hivi goli la Aziz Ki linajadiliwa. Uongo ndugu zanguni, goli la Blockbuster One Missile inakataliwaje pale pila winome pila uyangasule? Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi tumeacha historia kule. Na ndio maana TP Mazembe sasa wanaamua kuja kumuuliza Engineer Hersi. Tena walipofika waliingia kwanza kwenye makombe. Kaka, mara 30 si swala la kitoto kaka. Watoto wa Mudi mara 26. Tena mara 26 yenyewe. Tena hiyo nimeongezea mara 25. Sasa wakati wanataka kujipapatua watufikie sisi, sisi tunakwenda mbele. Yaani sijawahi kuona mtu akafukuza kimvuli chake akakikuta. Ukiinama na chenye kimeinama, ukiinuka na chenye kimeinuka, ukikaa na chenye kimekaa, utakikuta leo hicho. Kwa watoto wa Mudi, waambieni kwanza sisi kuongea na watoto wa Mudi hatutaki. Sisi tunaongea na mabingwa wenzetu ambao tunaona nchi za nje kuna nchi kama 5 wametangaza kuwa ma champion. Alafu kija Tanzania Yanga amekuwa champion 2023, hao ndio wakuongea nao. Lakini watoto wa Mudi wanashindwa kulifikiria timu lao, maana mechi zimebakia 3. Wanashindwa kufikiria timu lao waenda kashinde michezo ile iliyobaki ili wakamate nafasi ya pili, wanakaa kutuongelea sisi. Sasa waambieni waendelee kutujadili sisi, alafu tuone tunapokwenda kukabidhiwa kombe letu la Golden Leaf pale Benjamin Mkapa, muone mtoto wa Mudi atakaa nafasi gani, na akikamata nafasi ya tatu kimataifa ashiriki ng'o, kwa sababu Azamu mwenyewe mfunga madishi ngani mtu na dadake mtu na shoga yake, pili na tatu anataka nafasi ya pili, anataka hiyo nafasi ya tatu Azamu, lakini Azamu mwenyewe anataka kumbania shoga yake. Kwa hiyo ambieni watoto wa Mudi, sisi hatuongei na watoto wa Mudi aka wa hapa hapa. Sisi sasa hivi kwenye ligi kwanza hatumo. Sisi sasa hivi kombe letu tushatangaza, bado kukabidhiwa tu na Mama Samia pale tarehe 28 kwamba sisi sasa hivi nguvu zetu tunazielekeza sasa hivi nusu finali pale Arusha. Sisi tunaelewana, tukitoka Arusha tunapiga mechi zetu mbili, ya moja kwanza, ya tatu, ya mbili, ya tatu tunakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 28 yote atakuwepo Benjamin, Mama Samia ndani, makamu wa rais ndani, waziri mkuu ndani, mkuu wa majeshi ndani, mkuu wa mkoa ndani, mkuu wa polisi ndani. Unaona sasa napomuonea huruma mtoto wa Mudi, sisi wakati tukabidhiwa kombe letu pale Taifa, yeye atakuwa chama. Je, wewe utakubali uende kwenda kuangalia hata Ndondo Cup ina kombe, utakubali kwenda kuangalia warm up Chamazi kule? Nimekwambia tarehe 28 watoto wa Mudi watabaki peke yao Chamazi. Kwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hatuwezi kuongea. Na kuna nyingine nimeona naijadili, wanasema eti Yanga imebebwa, eti wanasema kwa nini kadi nyekundu imefutwa? Watoto wa Mudi wanashindwa kuvuta upeo kwamba kamati imekaa imekwenda kujadili kadi nyekundu ni halali au sio halali. Na ndio maana kuna kamati ya saa 24. Sasa watoto wa Mudi mimi nawauliza sehemu moja.
Wao wanaitetea ile kadi nyekundu kwamba kwa nini imefutwa, na sisi tunawauliza kitu hiki kimoja, ni kwa nini goli letu la Master Gwede Gwede mwite Haaland kwa nini limekataliwa? Mpaka nani Pira Gamondi alitaka kwenda kumtia kwenzi kocha nani refari, uongo sio mwenyewe ulikuwepo, alitaka kwenda kumtia kwenzi pale. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba kumbe goli la Haaland lilikuwa ni halali, na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyoongea, ndugu zanguni, refari yule aliochezesha mchezo ule amefungiwa michezo mitano, uongo. Kwa hiyo ina maana lilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata si wenyewe tumenyongwa, si uongo. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi cha kuongea hawana, walichobaki ni majungu. Yani kama ni waimbaji miziki, wale waimbaji taarabu waambie naenda kashirikiana na kina Nasma kidogo na kina Khadija Kopa huko, ila kuja kutuzungumzia sisi kwanza. Sasa hivi watoto wa Mudi nikiwakuta hata njiani na piga kikumbo aka kipeps kwamba pisha bingwa anapita, hata kinipeleka polisi na polisi wenyewe anakuambia Yanga bingwa mara 20 na mara 30, Yanga bingwa, Yanga bingwa, anatamba yeye tu. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, sisi hatutaki kuongea na watoto wa Mudi, hebu watuache kwanza, sisi tuna jambo letu 2023 24. Waambieni watoto wa Mudi, sisi sio size yao kaka, Sisi tuongee na ndio maana sasa hivi majibishano wajibishane na Azamu, sio sisi kaka. Wanaongea na nani kwanza? Wanaongea na nani? Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, ligi Yanga washamaliza, wanageukia kwenye michuano ya FA. Kwenye ligi tunamwachia mtu na shoga yake. Sasa kwani tuongee na nini watoto wa Mudi wazurulaji FC? Tunaongea nao nini kwa mfano? Mi bingwa kama nahitaji makombe Na sasa hivi tunakwenda kutetea labda kiatu. Tunaona vita ni kali kati ya Aziz Ki dhidi Faisali. Lakini nikiangalia tumebakiza michezo mitatu. Nina imani nikiwa kama rais wa Tanzania, Aziz Ki anakwenda kunyanyua ndoo ile. Cha kiatu cha Golden Denif lazima kitue Yanga. Yaani msimu huu bingwa Yanga, klabu bora Yanga, kocha bora Yanga, mchezaji bora Yanga, pira la Winome Yanga, kiatu bora Yanga. Yaani Yanga ni hatari kaka. Sasa tushindana na watoto wa Mudi wakihitaji vikombe walivyokuwa wanahitaji. Angalia mdeli huu hapa. Cheki nilivyowajazia nilivyokuwa na roho nzuri. Kwa sisi ndiyo Yanga mabingwa mabingwa, sisi Yanga ndiyo machampioni. Kaka ni hatari, zinatisha kama bomu. Niwaambie
Neno la mwisho naambia nini mashabiki wenzako wa Yanga?
mashabiki wa Yanga nawaambia duniani kote watambe. Tena watambe, akimwona mtoto wa Mudi piga hata kipepsa dondoke huko, hawezi kukupeleka popote. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, kuna mchezo wetu wa nusu finali pale Arusha siku ya Jumapili. Naambia wakazi wote wa Arusha, mimi rais wote Tanzania nitakuwepo. Kwa hiyo naomba tukutane katika uwanja ule sehemu husika itakapochezwa nusu finali. Watu tujae kwa wingi tuonyeshe kabisa kweli Yanga ndio machampioni. Alafu tukitoka hapo tunakwenda Dodoma, tunamaliza mchezo wetu wakazi wa Dodoma wote tujae Jamhuri pale Stadium tarehe 22. Tukirudi Dar es Salaam tunacheza dhidi ya Tabora United. Tukitoka Tabora United tunakipiga sasa dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ya mwisho kukabidhiwa kombe la Golden Denef. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, tambeni wanangu, tambeni, Yanga ndiyo mabingwa mabingwa. Yanga tunatamba na washauri Yanga wote wasikae kinyonge, tembea mikono juu kwamba Yanga ni bingwa 2023-24. Sisi ndiyo Yanga. Mwenye kikosi bora ndo anayechukua kombe, mwenye kikosi kibovu ndo yule kule. Na ndio maana nimekwambia michuano hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong, ndio maana sisi ni wanaume, ndio maana tumebeba ubingwa. Eh bana kaka, uongo, timu zilikuwepo ngapi? 16 siku 15, lakini bingwa ni huyu ni mmoja. Kwa hiyo tuambie mpaka sasa hivi mimi ndio kidume, wavulana wale kule wamekosa ubingwa. Sisi ndio Yanga.
Sasa mzee wa Utopolo, nikushukuru sana.
Eh bwana, haina Roma.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.